Cha kuniambia?
Sina.
Leo ni siku ya 8, si ndio?
Jumatatu Jumatatu.
Au ya 7? Hmm?
Leo ya nane.
Leo ya 8. Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive. Naomba tende nitafuna.
Hmm?
Naomba tende nitafuna.
Ah, chukua, chukua.
Sikia njaa. Sasa hii nime.
Ngojea tishu.
Hiyo kesi ya huyo ni kama yangu. Na mimi pia nilikuwa nishaanza kutumia.
Nini?
Ha?
Kesi ya?
Dada amekupigia simu hapo.
Ah, dada alinipigia simu.
Mm.
Kwa hiyo uliamua kuziacha.
Eh, zinachosha sometimes.
Ah, huwa zinachosha kumbe.
Eh. Kila siku unakuwa yani kama mfungwa tena. Mtumwa sijui ndo mfungwa hivyo.
Mm.
Mm.
Lakini leo nimeletewa picha na diwani.
Mm.
Si ya watu, Mungu asijui atawachoma moto gani. Kama kweli moto upo, atawachoma sana.
Mm. Mm.
Yaani ukitizama, tazama, unaona huyu mama
Kunusuru. Mm. Mm.
umri wake unasikitisha na alivyo sasa, kawa kiziwi, hasemi, hasikii kwa sababu hizo dawa.
Mm.
Haya, mama mwingine nimeletewa, unamuona, unaona mkono ulivyoharibika.
Mm. Mm. Zinawakataa kumbe.
Sasa zinaumiza watu wengi sana. Basi tu sasa mtu kishakuwa kiziwi, ndio hivyo.
Mi basi labda ni mfumo fulani tu ambao tayari kitu kishaplaniwa. Hizo ni harakati tu za wazungu. Wazungu wana mambo mengi.
Lakini watu wengine mnawaonea. Sasa unajua inawezekana tukawalaumu ni wenyewe,
Mm.
lakini Waafrika wana vichwa vibovu sana. Sasa kama huyu hasikii,
Mm.
unapata faida gani? Ambao unang'ang'ania huyu mtu ale hizi dawa, kafikia sehemu sasa hasikii, hasemi, kawa mzee wa miaka 80 wakati alikuwa. Haya, huyu mwingine mkono wote umeungua, unafaidika nini? Kwa hiyo mzungu amekuja kushikia bastola mweze.
Mm.
Yes. Tuna watu wana vichwa kama maji, yani ukiona kavaa suti unafikiri ana akili, kumbe mtihani.
Mm.
Sasa maisha
Na mnaitwa usipohudhuria siku moja, yani utapigiwa simu as if ni kitu yani muhimu sijui yani. Sometimes unajiuliza sasa si waniache, lakini hawakuachi. Hata ukiambia mimi siji nitakuja kesho, kesho hiyo hiyo tena unapigiwa.
Kesho tena wanakupigia
Mm.
vizuri. Aya, wewe nimekutibu kwa muda wa wiki moja.
Mm.
Tizama kipimo chako.
Negative.
Aya, kazi kwako.
Kwa sasa baada ya dawa inabidi utumie mara moja, sasa usitumie mara mbili. Tumia asubuhi tu. Ila maji lazima yatumike mara mbili.
Mara mbili.
Saa 12 asubuhi na saa 12 jioni kunywa maji lita moja moja.
Nayo bado nitumie kwa mwezi. Nayo nitumie kwa mwezi hivyo hivyo.
Tumia mpaka tunaagana mimi nawe baada ya miezi 3. Maana tumeshapata negative tunakupa miezi 3. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu leo miezi 3.
Ah, kwa hiyo nisije tena Jumapili ijayo.
Si
Jumatatu ijayo, I mean.
mpaka baada ya miezi 3. Baada ya miezi 3 ndo tunakutana mimi na wewe. Lakini masharti ni pombe na mahusiano. Ungeingia likizo kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Ili tukajiridhisha kabisa.